Katika taifa la Korea ya Kaskazini, Korea Kaskazini imeridhia mkataba mkubwa wa ushirikiano katika masuala ya ulinzi na taifa la Urusi, mkataba unaoelezea msaada wa kijeshi wa pande zote mbili. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea ya Kaskazini vimeripoti siku ya Jumanne. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo taifa la Marekani, Korea ya Kusini na Ukraini zikisema kuwa Korea ya Kaskazini imetuma maelfu ya wanajeshi nchini Urusi kusaidia vita vyake dhidi ya taifa la Ukraine. Urusi ilikamilisha kuridhiwa kwa mkataba huo wiki iliyopita baada ya kutiwa saini na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong-un mwezi Juni mwaka huu. Inachukuliwa kuwa mpango huo ni mpango mkubwa wa ushirikiano katika ulinzi wa nchi zote mbili tangu kumalizika kwa vita baridi. Mkataba huo wa sasa wa ushirikiano wa kimkakati na wa kina inaelezwa sasa utaanza kutumika pindi ambapo pande zote mbili zitakapobadilishana nyaraka juu ya kuridhia makubaliano yaliyo katika ushirikiano huo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Korea ya Kaskazini. Korea Kaskazini iliridhia mkataba huo kupitia amri iliyotiwa saini siku ya Jumatatu na rais wa masuala ya kigeni wa nchi hiyo kwa kutumia moja ya majina ya Kim. Bunge la Korea ya Kaskazini, bunge la juu la watu, lina haki ya kuridhia mikataba, lakini Kim anaweza kuridhia upande mmoja wa makubaliano makubwa katika taifa hilo. Baadhi ya waangalizi wanakisia kuwa kuridhiwa kwa mkataba huo katika nchi zote mbili kunaweza kuashiria kuwa Korea Kaskazini inaweza kuingia rasmi katika vita vya Urusi na Ukraine hivi karibuni. Kwa mujibu wa tathmini ya ujasusi ya Marekani, Korea Kusini na Ukraine, hadi wanajeshi 12,000 wa taifa la Korea ya Kaskazini wamepelekwa katika taifa la Urusi kama sehemu ya mkataba wa Juni. Wiki iliyopita maafisa wa Ukraine walisema wanajeshi wa Ukraine na Korea Kaskazini walihusika katika mapigano madogo wakati jeshi la Ukraine liliwafyatulia risasi wanajeshi wa Korea Kaskazini katika eneo la mpakani la Kursk nchini Urusi. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanatishia kuongeza vita vya karibu miaka mitatu. Korea Kusini, Marekani na washirika wake pia wana wasiwasi kuhusu kile ambacho Urusi inaweza kuipa Korea Kaskazini kama malipo. Uwezekano wa Urusi kuhamisha teknolojia nyeti ili kuimarisha mipango ya nyuklia ya makombora ya Korea ya Kaskazini itakuwa maendeleo ya kutisha kwa taifa la Marekani na washirika wake. Korea Kaskazini na Urusi zimekuwa zikiimarisha kwa kasi kubwa ushirikiano wao wa kijeshi na mataifa mengine. Shirika la ujasusi la Korea ya Kusini lilisema mwezi uliopita kwamba Korea Kaskazini ilituma zaidi ya makontena 13,000 ya silaha za kivita, makombora na silaha nyingine za kawaida kwa Urusi tangu Agosti mwaka 2023 ili kujaza silaha zake zilizopungua kutokana na vita vinavyoendelea huko katika taifa la Ukraine. Hivi karibuni Rais Kim aliwaambia mkutano wa pamoja na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo yake na Rais Vladimir Putin kwamba uhusiano wa nchi hizo mbili umefikia kiwango kipya cha juu cha muungano, huku akielezea makubaliano hayo kama ya amani na ya kujihami, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari katika taifa la Urusi. Putin alinukuriwa na shirika la habari la TASS akisema Urusi haiondoi uwezekano wa kuendeleza ushirikiano wa kijeshi na kiufundi na Korea Kaskazini kwa mujibu wa mkataba mpya uliotiwa saini.